Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upiti na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel zetu pendwa kabisa ya Richsports, lakini pia tupo sambamba kabisa na Sun Sport. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports na Sun Sport, jua kwamba umepata taarifa nyingi mkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kutafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida, mambo ni mulo kabisa katika masuala mazima ya kimichezo. Kumbuka story trending zipo kibao, kwa sababu leo tunafurahi kwa sababu ni Jumatatu pendwa kabisa Yohana, masuala mazima ya kimichezo. Tunakupa habari zote zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Nadhani mnajua ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga inaongozwa na rais mwenye heshima kana, namzungumzia Engineer Hersi. Ameupiga mwingi katika masuala mazima kuongoza timu hiyo. Nakumbuka jana ameshakwisha kutoa zawadi nyingi kwa rais wa saba wa wanamuita Shein huko Zanzibar, ambapo alitoa zawadi kweli kweli ambazo zimezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Furaha kubwa sana kwa wanangu kwa sababu wanaleta uchumi ambao upo mkubwa kweli kweli. Kumbuka ilikuwa issue ya Simba Day na Mwananchi Day, na Mwananchi Day waliingiza kipato kikubwa sana, ingiza sio chini ya milioni 500, lakini pia huku Simba Day wakaingiza sio chini ya milioni 300. Sasa umeona kuna mizani hapa inaonyesha wazi kwamba mashabiki walijaza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Mwananchi Day. Sasa mbali na stories hapo, kumbuka story trending zipo kibao. Kumbuka tumeshakwisha kutamatisha mechi ya kwanza, yani Zalan FC dhidi ya Yanga, ambapo Yanga walisimama kama kuwa ugenini, lakini pia Zalan walisimama kuwa wenyewe ndio wenyeji. Hii ni mara baada ya uwanja wao South Sudan kuwa na mkanganyiko kwelikweli mkubwa, ambapo kule kwa kuna vumbi, so akaomba Tanzania wachezee uwanja, lakini pia kwa maana Yanga wasimame kuwa kama wageni, lakini pia Zalan FC wasimame kuwa kama wenyeji. All in all, nadhani mnajua sakata la issue kubwa ya Tuisila Kisinda kutoka Kongo. Huyu ni TK Master kutokea maeneo ya Kongo. Nadhani sakata lake lilishakwisha kutamatishwa. Kumbuka bado tumebakiwa uamuzi wa kucheza katika klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunatarajia kuendelea na marudiano ya mechi yao ambayo itafanyika tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022 siku ya Jumamosi tena ijayo. Kumbuka Jumamosi iliyopita hapa ilifanyika ambapo Yanga walitoka kidedea kwa magoli 4, kwa maana Yanga wana 4, lakini pia Zalan FC ambao ni wenyeji wana goli zito. Sasa swala hili limezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii, inaonyesha wazi kwamba kipa alijipanga kiuharari kabisa kuhakikisha kwamba anadaka mipira mizito kwelikweli, lakini pia upande wa Yanga lango la kwanza lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, Feitoto, huyu mtoto alishinda goli moja, lakini pia huko magoli matatu basi Fiston aliyakamata na aliya take over, lakini never before, ambapo CAF, rais wa CAF hapa namzungumzia Patrick, alijaribu kulizungumzia ile hapa na kumpa sifa nyingi kwelikweli Mayele kuwa ni mfungaji bora katika hapa Afrika ya sasa, kwa sababu yeye katika Afrika katika issue klabu bingwa yani anaongoza na magoli kuwa peke yake. Sasa all in all, nakupa story hapa Tuisila Kisinda kuhusu masuala mazima ya wiki ijayo kuna nini. Sasa kabla sijakupa story hapa, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye now Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ambayo lime happen this time around. Hakikisha kwamba umesubscribe Sun Sports, lakini pia tupo sambamba kabisa na Rich Sport pamoja. Tunahakikisha kwamba habari za michezo zinaweza kuwa kubwa na zinapokelewa kwa upeo mkubwa kweli kweli, na wadau wana enjoy the way ilivyo katika masuala mazima ya michezo. Kumbuka mchezo ni kama ni furaha kwa wote wa Tanzania, kwa sababu michezo imekuwa ni furaha kwa kila mtu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anachukia mchezo, au kama mtu anachukia mchezo basi aje aniite mimi mbwa nimetulia. Sasa hizo tu stories za hapa na pale, propaganda za hapa na pale. Tuende katika story trending. Tunamzungumzia Tuisila Kisinda, TK Master, kijana mwenye mbio sana katika masuala mazima ya kimpira, na wengi wamekuwa wakimkingia mgo. Sasa wengi wameonekana wamefurahisha the way Tuisila Kisinda anachokifanya, kwa sababu amefanya mambo makubwa kwelikweli na kila mtu anapenda the way ambapo Tuisila Kisinda anachokifanya. Kumbuka stori zake zimekuwa trending na jana walimkalia kikao sana katika swala zima la uongozi wa Yanga ambao unaongozwa na rais mwenye heshima kali, hapa namzungumzia Engineer Hersi aka Amel underscore 88, huku msaidizi wake namzungumzia hapa Arafat, ambapo jambo lilikuwa kubwa kwelikweli na nazungumza vitu vingi ambazo vimezua gumzo kwelikweli katika mtandao wa kijamii. Mbali na stories hapo, tuende katika story trending ambayo inazungumzishwa CAF, ambapo CAF wameidhinisha kwamba kwa mara ya kwanza tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika klabu bingwa barani Afrika, ambapo bado inazidi kuendelea. Kumbuka Simba wameshakwisha kutamatisha mchezo wao kati ya Simba na Nyasa Big Bullet kule nchini Mara, ambapo Simba alikuwa ni kama wageni, lakini pia Nyasa Big Bullet walikuwa na wenyeji, lakini pia wametoka na zero, lakini pia Simba kutoka na mbili. Kumbuka Simba alikuwa wageni, lakini pia kwa Tanzania Azam FC ndio walikuwa wenyeji kabisa. Sasa mchezo wa marudiano ambapo itakuwa ni Yanga dhidi ya Nyasa Big Bullet katika, yani Yanga dhidi ya Zalan FC, mchezo wa marudiano tena, ambapo inahitajika kwamba mchezo wa pili kwamba Zalan washindwa wazidi pointi awa Yanga. Utachezeka tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Furaha kubwa sana na wengi wamekuwa wanaisubiria hiyo mechi kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa imezua gumzo na maswali mengi katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wamefurahi the way ilivyofanyika na kila mtu ameenjoy ilivyofanyika. Ile mechi ilikuwa kubwa kweli kweli. Sasa Tuisila Kisinda tumtegemee kwamba atakuwepo kwa sababu hili swala hii ni mara baada ya rais wa CAF amejaribu kuliwakilisha ile hapa na kusema kwamba anatarajia Tuisila Kisinda awepo katika mechi hapa ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022. So makubwa zaidi yanazidi kuja kwa sababu tutamkuta Tuisila Kisinda atakuwepo katika mechi ya tarehe 17 mwezi wa pili. So mambo yatakuwa makubwa kweli na watu watakuwa wameenjoy. Cha msingi, una maoni gani katika swala hili Tuisila Kisinda kwa maana nyingine tena kurejea katika ardhi ya Tanzania kwa kuhakikisha kwamba anacheza mpira, na ambapo nimesha kujuza story nyingi kuhusu masuala ya Tuisila Kisinda. Kesho tutamkuta na itakuwa furaha kubwa kweli kweli kwa wanakandanda. Niache comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga. Hii ni Richsports, sambamba kabisa tuko na Sana Sports. Hakikisha kwamba umesubscribe, umeshare, umelike na comment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Hakikisha kwamba unafuata vitu ambavyo vyenye mema. Hii ni habari, tunakupa habari za michezo yenye ukweli na uhakika takriban 100%. Usiache. Hii ni Richsports, sambamba kabisa na Sun Sport. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa.